Mpendwa mtazamaji wa S11TV, tazama namna gani DJ Stanislas Mwarabu wa Mbeya anavyofanya kazi yake ya kutengeneza nywele saluni. Baadhi yao ya wengi wanajiuliza kwamba eti huyu jamaa nywele zake anazitengeneza vipi? Hii ni muonekano ambao unaoonyesha namna gani anavyogharamia nywele yake ili tu iweze kupendeza baadhi ya mashabiki zake waweze kumuona akipendeza. Na mtindo huu wa kusuka nywele ni mtindo ambao kwake huonyesha kama yeye ni mpenzi wa kufuga nywele na inampa muonekano upande mwingine wa kuonekana kama Mwarabu, kama jinsi anavyojiita mwenyewe Mwarabu wa Mbeya. Na baadhi ya watu wengi wanajiuliza jina hilo la Mwarabu lilitokea wapi? Basi jina Mwarabu wa Mbeya lilitokea tu ni pale baada ya kuweza kupenda sana Wahindi na Waarabu, na akapendwa sana na watu hao, na ni huko Waarabu wakaweza kumpachika jina la Mwarabu na ikabaki hivyo. Si jina kusema kwamba alijipanga mwenyewe, bali ni jina ambayo aliyopewa na watu hao kwa ajili ya kupenda ngozi zake na kupenda muonekano wake na dalili ya nywele yake. Asante. Utakumbuka kwamba DJ Mwarabu wa Mbeya ama Stanislas Sadiki anapatikana Congo DRC tarafani Moba, na akiwa mtangazaji wa burudani ama muziki hapa Moba. Aksanti.